Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Nikukaribishe tena katika mwendelezo wa habari pamoja na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa Habari Kiganjani. Kwanza kabisa napenda ama naomba niwatakie nyote wanafamilia wa Habari Kiganjani kutokea katika pande zote za dunia heri ya mwaka mpya. Sasa tunauaga mwaka wa 2024, tunaingia mwaka wa 2025. Mtazamaji wangu, muda huu habari tulionayo katika meza yetu ya habari ni kwamba muda huu serikali ya Rais William Ruto imeingia matatani, na hii ni kufuatia sakata zima ama sekeseke la vijana waliopotea katika mazingira ya kutatanisha, ambapo inadaiwa ya kwamba vijana hao wametekwa. Omtatah ameiomba Mahakama Kuu kutoa amri ya kuachiliwa kwa Wakenya waliotekwa nyara wakiwa hai au marehemu. Hii ni katika juhudi za kushinikiza hatua za serikali kuhusu mateso ya waliotekwa. Seneta wa Busia Okiya Omtatah ameenda Mahakama Kuu akitafuta amri ya kulazimisha mashirika ya usalama na mashtaka ya Kenya kuwajibika kwa watu 7 waliopotea wakiwa hai au marehemu. Petisheni hii iliyowasilishwa katika Mahakama Kuu ya Kibera siku ya Jumatatu inawataja kamishna mkuu wa polisi Douglas Kanja, mkurugenzi wa uchunguzi wa kisheria Mohamed Amin na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Ingonga kama wajibu. Akiwakilishwa na mwanasheria Philip Langat, seneta anadai kuwasilishwa kwa miili ya watu hao iwapo wamefariki. Watu waliopotea ni Gideon Kibet, Ron Kiplagat, Steve Kavingo Mbisi, Billy Mwangi, Peter Muteti, Bernard Kavuli na Kelvin Muthoni. Katika ombi mbadala, Omtatah anasihi mahakama itoe amri ya kuachiliwa mara moja kwa 7 hao ikiwa wanashikiliwa kwa kufungwa huko kinyume cha sheria. Anadai pia wajibu wafafanue kwa nini watu hao wasipewe dhamana au msamaha. Akiwa baada ya kuwasilisha pendekezo lake, Omtatah alikosoa mashirika ya usalama akidai yameshindwa kulinda raia kutokana na utekaji nyara unaolenga wakosoaji wa serikali. Omtatah aliitaka kujiuzuru kwa kamishna mkuu wa polisi, mkuu wa DCI na mkurugenzi wa mashtaka ya umma, akizungumza kuhusu uwezo wao. Kuna watu wanaotekwa, wale wanaokosoa serikali. Kiukweli, chombo pekee kinachohusishwa na ukosoaji huo ni serikali yenyewe. Hivyo inaonekana utekaji huu unalenga kuwatisha wakosoaji. Hii haiwezi kukubalika hata kidogo. Ikiwa kamishna mkuu wa polisi, mkuu wa DCI au hata mkurugenzi wa mashtaka ya umma hawaelewi kinachoendelea, wanapaswa kujiuzulu. Omtatah anaendelea kwa kusema ikiwa wanajua na hawajafanya chochote, bado wanapaswa kujiuzulu kwa sababu hawawezi kutekeleza majukumu yao ambayo walipewa, alisema Omtatah. Uwezeshaji wao haukubaliki na unakaribia kuhujumu usalama wa raia wa Kenya. Hatuwezi kuruhusu maafisa wa umma kutucompromising usalama wetu, kutuacha tukihofia wale waliokabidhiwa kutulinda. Kesi hii kwa sasa inasubiri maagizo kutoka kwa mahakama. Baadaye Omtatah alijiunga na waandamanaji katika kitovu cha jiji la Nairobi kuomba haki kwa ajili ya watu waliopotea. Pamoja na waandamanaji wengine walikuwa wakila nyimbo kama mapambano yaendelee kwenye Aga Khan Walk wakati wa maandamano ya End Abduction KE yaliyokuwa yakitaka kutolewa kwa vijana waliotekwa na kumalizwa kwa kupotea kwa nguvu. Polisi walitumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji na kuwalazimisha waandishi wa habari na waandamanaji kutoroka kwa ajili ya usalama. Hata hivyo, waandamanaji walikusanyika tena baada ya muda mfupi na kuendelea na maandamano yao. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi kama ilivyo ada, kawaida yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunakurisha habari ili kusudi uweze kupata kufahamu na kuelewa na kujua yaliyojiri na yanayoendelea kujiri kutoka katika pande zote za dunia. Habari hii tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Mimi sina la ziada. Tukutane tena katika habari nyingine. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.